Kotei, mara nyingi umekuwa ukifanyiwa sana mabadiliko katika kila game. Leo kwa nini umeweza kupata game time kubwa kuliko mechi zilizopita?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo wetu salama na kumaliza salama. Na niseme ni kocha ndiye ndo anaona kila kitu, lakini leo mwenyewe nimejiuliza kwa nini natolewa, lakini leo nimejitahidi kufanya vizuri ili isitolewe, kwa sababu mimi malengo yangu kucheza mpira kufika mbali.
Dakika 20 za kipindi cha kwanza mlicheza vizuri sana, lakini Kilimani akaja kuwafanyia presi na mkaweza kuondoka katika rhythm yenu. Kitu gani kilichowapoteza katika eneo la kiungo?
Ni nini tu, ni kocha tu, mfumo wa kocha, wachezaji wake kaona tatizo lake kwenye timu yake, katuzidi kwa mbinu tu, na sisi mbona kipindi cha pili tumezidi, kocha kaliona ile pengo na tumezidi kucheza vizuri.
Wachezaji wengi sana wamekosekana kwenye kikosi chenu, Mohamed kwenye safu ya kiungo, Omari naye pia hakuwepo kwenye safu ya kiungo. Kitu gani ambacho kimefanya wachezaji wamekosekana kwenye mchezo?
Wengine ni injury, lakini au Mohamed ni kocha tu mwenyewe kwa mechi hii hajataka kumtumia kwa sababu mechi zipo nyingi na kila mechi inahitaji mchezaji, kila mchezaji anahitaji mechi yake.
Kama mchezaji ujiona haijaasili kwa namna moja ama nyingine kwenye performance yenu ya leo?
Imeathiri kutokana kuna muda nakuwa naziliwa, kuna muda anahitajika sasa Mohamed awepo, lakini ndo kocha maamuzi ya kocha siwezi kuingilia.
Kuumia kwa Alifaki kwenye kikosi kiliathiri vipi katika sehemu yenu, ile chemistry yenu katika safu ya kiungo?
Imeathiri sana kutokana yeye ndo alikuwa anapeleka timu na kutoka yeye na tumeathirika, ndio muona mpaka tumepanguka, mpaka tumeshinda tukarejeshewa na kocha. Lakini mimi namshukuru sana kocha kutokana akafanya sabu na zimefanya vizuri.
Sawa, unaahidi nini mashabiki wa kikosi cha Mwembe Makumbi?
Tunaahidi wasikate tamaa, mechi bado zimebakia 5 na tuna matumaini ya kupanda Premier.